Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome. Viongozi wa muungano madaktari nchini ambao wanaongoza mgomo unaoendelea kwa sasa wamehukumiwa kifungo cha mwezi mmoja kwa kukaidi agizo la mahakama. Jaji Helen Wasilwa wa mahakama ya kutatua mizozo baina ya wafanyakazi na waajiri amewaamuru viongozi hao kusitisha mgomo unaoendelea katika kipindi cha majuma mawili, la sivyo watumikie kifungo cha mwezi mmoja gerezani. Ombi la kutaka mgomo huo kuharamishwa liliwasilishwa mahakamani na baraza la magavana mwezi Disemba mwaka uliopita.
What message will I be sending to Kenyans if I let you free, that you can come to court, the court will give you an order, and you can walk on the streets and go away and say we are not obeying it? It cannot be. This court must protect its image. It must protect the rule of law. You have told me that you are still negotiating. And since I don't want the negotiations to collapse, I'll give you a small window, a window that will ensure that the negotiations continue. But in the same vein, this window is only open for 2 weeks. So what it means is that for today, I sentence you for 1 month in jail, suspended sentence, which will fall down. The sentence is hanging on your head. It will fall down on your head within 2 weeks if the strike is still on. I don't know whether you get me. So you have a sentence hanging on your head for 2 weeks. If the strike is still on, you'll be arrested wherever you are and be taken straight to Langata for the ladies, and for the gentlemen to industrial area or Kamiti, wherever they'll decide. So you have those 2 weeks. Those 2 weeks are for you to finish your negotiations and to go and call off the strike as leaders who are leaders. If not, you should be impeached even by your official, by your members. So I think that is the only way I can be lenient to you, because I understand the situation. So you are coming back before me in 2 weeks' time.
Naam, katika taarifa sawia ni kwamba afisa mkuu wa afya kaunti ya Meru James Gitonga amesema kuwapiga kalamu madaktari 5,000 walio mgomoni hakutasuluhisha bali kutahatarisha hali ilivyo katika sekta ya afya nchini. Ameongeza kwamba japo wanasubiri mwongozo kutoka kwa baraza la magavana kuhusu hatma ya madaktari wanaogoma, ifahamike kuwa hakuna madaktari wa kutosha nchini ambao wanaweza kuajiriwa kuchukua nafasi za 5,000 walio mgomoni. Kaunti ya Meru ina madaktari 143, lakini 40 pekee ndio wanaofanya kazi. Baadhi kati yao hata hivyo ni wakuu wa hospitali mbalimbali na wengine wako likizoni. Hali hii imetatiza utoaji wa huduma za afya katika hospitali za kibinafsi.
In Meru, we have about 143 doctors. We have those who are working and those who are on official study leave, they are 40. 103 doctors are on strike up to now. We had 25 interns, medical officer interns, 8 in Maua Methodist Hospital and 17 in Meru. All of them are on strike, although they are not supposed to be on strike because that's part of their learning.
Naam, katika taarifa nyingine ni kwamba waziri wa maji Eugene Wamalwa amesema taifa la Kenya linazidi kukumbwa na hatari ya ukosefu wa maji na mabadiliko ya hali ya anga kwa muda mrefu. Mwangi Kiunjuri vile vile ambaye ni waziri wa ugatuzi naye anasema kuwa taifa la Kenya linakumbwa na ukame mkali zaidi kufuatia mvua ndogo ambayo anasema kuwa zaidi ya Wakenya milioni 2 wataathirika. Takriban kaunti 11 zimetatizwa na baa la njaa humu nchini.
As you may recall, in October 2016, we provided an update on drought and food security situation in the country. During that time, only parts of the country were experiencing drought due to poor performance of the long rains 2016. Performance of the short rain season, November-December 2016, was below average and characterized by poor spatial and temporary distribution in most of the ASO areas.
Consequently, drought conditions in Kenya are worse now. Consequently, drought conditions in Kenya are worse now at the end of the short rain seasons than they were before the season began. Am I clear? Repeat again. That performance.
Naam, tutakuletea taarifa ya kina baadaye. Na mara nyingi watu huketi wanajiuliza nini ambacho kimesababisha misimu kubadilika, kwa sababu miaka ya nyuma ulikuwa ukijua msimu wa mvua, ulikuwa ukijua msimu wa jua, lakini sasa hauwezi kubashiri, ni vigumu kutabiri ni lini mvua inakuja. Je, huenda sisi wenyewe ndio tumejisababishia matatizo kama haya ambayo yamesababishwa na mabadiliko ya hali ya anga kutokana na utunzaji ama ukosefu wa utunzaji wa mazingira humo nchini? Ni kutokana na hali hii ambapo tulianzisha kipindi hiki cha kila siku ya Alhamisi kuangazia utunzaji wa mazingira na jinsi ambavyo sisi wenyewe tunaweza kuwa tukichangia katika masaibu ambayo yanatukumba sasa humo nchini Kenya. Na hayo na mengine mengi tutayajadili katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo leo tunaangazia jinsi bidhaa za elektroniki ambazo tunatupa ovyo huenda vinasababisha pia mabadiliko ya hali ya anga humo nchini. Na katika taarifa nyingine kuhusu mgomo ni kwamba wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma humu nchini wananuia kususia kazi katika muda wa siku 7 zijazo ili kushinikiza uainishaji wa mishahara na marupurupu yao. Wakitoa ilani ya mgomo, viongozi wa miungano ya UASU na KUSU walisema haja yao ni kuhakikisha kwamba mapendekezo yaliyochapishwa kwenye majadiliano na makubaliano ya pamoja, yani CBA ya mwaka 2013-2014 yamezungumziwa na kutekelezwa kikamilifu.
Bado tunawapatia serikali na wasimamizi wa vyuo vikuu muda. Wasiwe watu wa kupenda kungojea strike, wawe watu wa kukubaliana na kuweza kuketi chini na kujadiliana kistaarabu, kinjia ya kisheria. Lakini wasipofanya hivyo, hatuna budi sisi, maanake tumewapatia muda wote, miaka hizo zote zimepita, hawajaja. Tunapoenda kwenye mgomo tusilaumiwe. Wanafunzi wetu tunawaambieni, sisi tumekuwa watu ambao ni watiifu, tumengojea serikali, tumengojea vyuo vikuu, wamekataa kuja kwenye meza. Tufanyeje? Tufanyeje? Na hawa wahadhiri, wafanyikazi wote wako na mahitaji yao, hawawezi wakaendelea mwaka nenda rudi kungojea serikali kuja kwenye meza na kusema leo hii ningependa nikupatie hii. Hatupendi kuendelea kungojea, twaumia, tuko na mahitaji, tuko na watoto wana mahitaji, na kila mtu ana mahitaji. Ni nani ambaye hajui uchumi wa nchi hii umedorora?
All employees of public universities who are members of UASU and KUSU will withdraw their labor from Thursday 19th, 2017 until the 2013-2017 CBA is negotiated and signed.
Haya, kutoka mgomo wa wahadhiri sasa tuangazie kisa cha gavana ambaye pia amegoma hii leo. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho sasa amewatimua maafisa wa usalama waliopelekwa nyumbani kwake kaunti ya Mombasa kutoa ulinzi. Hatua hii inafuatia mzozo baina yake na mratibu wa usalama ukanda wa Pwani Nelson Marwa kuhusiana na kuondolewa kwa walinzi wake na wale wa gavana wa Kilifi Jeffa Kingi wiki iliyopita. Maafisa hao wanasema wamejipata kwenye njia panda baada ya wakubwa wao kuwalazimisha kutekeleza jukumu lao la kutoa ulinzi nyumbani kwa gavana Joho, jambo ambalo linawalazimu sasa kusalia nje ya ua la boma hilo. Serikali iliwaondoa walinzi wa magavana Joho wa Mombasa na Kingi wa Kilifi kwenye operesheni ambayo Marwa anasisitiza kwamba ni mabadiliko ya kawaida kwenye asasi za usalama. Katika tukio lingine linalohusiana na masuala ya usalama ni kwamba mamia ya watu mipakani mwa kaunti za Turkana, Pokot Magharibi na Baringo wamekimbilia usalama wao baada ya hali ya usalama kudorora kutokana na mashambulizi ya wezi wa mifugo. Kina mama wameathirika pakubwa wakilazimika kutoroka na mifugo wao pamoja na mali zao.
Naye iigwe na wananchi wa Tiaty na Marakwet na iigwe pia na wananchi wa sehemu ya Silale, sababu sisi sote tunataka amani, sio? Sisi sote tunataka amani, sio?
The roads now from Lokori to Napeitom to Kamuge, Lomelo, Kapedo, it's somewhat insecure. We know, we understand the scenario, what really happened. If something like this happened, also some of the services, transport services being hampered. So as at now, since I came from Lomelo, we are really in a fix to tell. But the roads are insecure.
Naam, katika taarifa ya tanzia ni kwamba watu zaidi wanaendelea kupoteza maisha yao kutokana na vifo vinavyosababishwa na ndovu maeneo yanayopakana na mbuga. Hali hiyo ilianzia Taita ambako watu watatu waliuawa na sasa katika kaunti ya Samburu watu wanne wamepoteza maisha yao huku Wamorani wakiapa kuingia mwituni na kuwaua ndovu hao baada ya mmoja kuuawa jana. Katika kaunti ya Kajiado pia mtu mmoja aliuawa na ndovu.
Ni kilio cha mzazi eneo la Kirimon mpakani mwa kaunti za Laikipia na Samburu kutokana na msiba wa ghafla baada ya mwanawe kuuawa na ndovu. Kifo cha kijana huyo aliyekuwa akiwachunga mifugo kimeongeza idadi ya watu wanne ambao wameuawa ndani ya kipindi cha wiki mbili huko Samburu ya Kati na wanyama ndovu wanaoingia katika makazi yao kutafuta malisho.
Mbele yangu mimi nilikuwa pale wakati hiyo ndovu, wakati hii mnyama alikuwa anaua huyo mzee. Asubuhi sana mimi nilikuwa natafuta ng'ombe yangu ilipotea. Hii ni mtu ya ngapi? Kitu ya kwanza na nihusu roho saa hizi nikisimama hapa. Iko takataka mzungu nakuja hapa nalia ndovu na watoto hiyo mzee analia babake. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha mnyama ndio yuko mbele ya mwanadamu.
Hii ni siku ya nne baada ya kuua mtu wa kwanza, siku ya tatu baada ya kuua mtu wa pili. Mahali nina point hivi saa hii ndio just 1 kilometer and a half ndio ameulia mtu ya pili on Saturday. Hivi bande hii ndio ameshoma mtoto ya class 6, 13 years old kid, na ako sahi Kijabe in a critical condition. Sasa hata tujui tutasema nini? The government is not taking any action.
Sasa wakazi wa Kirimona, Samburu ya Kati wametishia kulipiza kisasi iwapo shirika la uhifadhi wa wanyamapori nchini KWS halitoingilia kati na kulinda maisha ya wananchi, wakati ndovu mmoja akiwa tayari ameuawa.
Kutoka saa hizi kama mwezi kuokota mtu kwa hii mchana mtaokota ndovu 10.
Hakuna solution. Saa hii hivi mpaka saa 7 maiti bado ukoto mpaka saa hii. Sasa sisi tunasema wanyama, tunajua namna kumaliza wanyama. Mara mingi tuna conserve wanyama maana tuko na conservancy. Lakini sio kuwa ndovu tunashindwa. Kuanzia leo hii tunasema kama serikali haitachukua hatua, tuko na mbinu mingi ya kumaliza ndovu.
It's very sad, and we are sorry for the 3 or 4 instances that have happened, especially in this area, the boundary between Laikipia and Samburu. And we have just come to respond and try and see whether we can arrest these situations.
Katika kaunti ya Kajiado, huzuni pia ilitanda kwenye mazishi ya bwana mmoja aliyeuawa na ndovu wakati akipeleka mifugo yake kwenye kidimbwi cha maji. Familia ya marehemu ilijawa na huzuni wakati wa ibada ya mwenda zake Elvis Ntasikio aliyekuwa na miaka 30. Viongozi wa jamii wamelilaumu shirika la hifadhi la wanyamapori KWS kwa kushindwa na majukumu yao.
Mimi nafikiri kwamba tuko na shida kwa sababu sera ya serikali ilivyo sasa hivi ni mbaya kuhusu uhifadhi wa wanyamapori. Sera ya serikali ni mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapouliza fidia watu walipwe, mtu amekufa, ukiuliza CS wa environment wapi pesa hata ya miaka 5 iliyopita, wanasema hakuna kwa budget.
I'd like to appeal the community. I'm very much happy the way the communities here have behaved. One, I respect the community because they have lived the wildlife for many years and without much conflict. But now, because of the pressure that is being experienced in throughout the country in terms of grazing areas, The elephants are moving all over. But we are going to do our best to make sure that we don't lose life again.
Recommend to the national government the amount of money, because it has to be difficult, or rather different, between compensation and penalty. You cannot pay an elephant more by a poacher than a life of an individual lost through the killing by elephant or a lion. That has to change. And I know, as I speak, the government owes Kajiado citizens 170 million as a result of compensation arising of the killing of people by wild animals.
Katika muda wa mwezi mmoja sasa, takriban watu 10 wameuawa na ndovu katika maeneo ya kaunti za Taita Taveta, Samburu na Kajiado, wakati ambapo wanyamapori wakimbia mbuga kwa sababu ya kiangazi wakitafuta malisho na maji.